Viongozi na wakazi wa Wabera wamejitokeza na kukashifu wanaopinga ushirikiano kati ya Gavana Guyo na mwakilishi wadi wa Wabera Salesio Kiambi. Wamesisitiza kuwa wao ndio walimshauri kushirikiana na Gavana Guyo na kusema wako nyuma yake na Gavana Abdi Guyo.
Kwa majina naitwa Lizra Samoro, wengine wananiita Kaeleke, wananijua sana kwa hiyo jina. Tuko hapa kwa injili, kuna propaganda tumesikia ya kwamba watu wanasaliti mheshimiwa wetu Kiambi. Sisi tumekutana hapa tukiwa Wabera Hondi ambao iliona kura ya Kiambi. Kweli ya Marongo? Kweli ya Marongo? Hawa watu wako hapa ni wale Kiambi anaakilisha, na tunasikia mtu anatoka ngambo. Kiambi sio Mungu atawale kila mahali. Kiambi si MP atawale kila mahali. Kiambi sio gavana atawale kila mahali. Kiambi ana authority ya Wabera Hondi peke yake. Kweli ya Marongo? Kweli ya Marongo? Kiambi ni ngapi? Tutam. Tutam. Kayole ngapi? Maneno ya pili, mimi nasema tuliambia Kiambi asiwe nje ya serikali, akaingia na tukaandiwa na Mheshimiwa Kayole, kila kitu yote ile tumeandiwa, tumenyoroseka ya kwamba atatupatia. Kweli ya Marongo? Na tarajio yetu tunajua we mheshimiwa utatupea mkiwa mna Kiambi. So kama mambo hayo yameingia kitu kama hii, ile kitu itasindi uende ukimwambia Kiambi ukiwa unatoka hondi nyingine ati ya kwamba wewe ati Kiambi kwa mtandao, Kiambi ukienda choo ni Kiambi, ukienda kula ni Kiambi, ukienda wapi ni Kiambi. Hiyo yote hatutakubali kamwe, sisi tukiwa kama raia ya watu ya Wabera Hondi.
Kwa majina naitwa Kithinji Kome kutoka Wabera. Kwanza ningeanzia kushukuru gavana wetu Bwana Kayole kwa sababu ya kuunganisha jamii yote pamoja. Alifanya jukumu kubwa wakati kulikuwa na vita hapa na pale, aliita viongozi wote wa kijamii na akawaleta pamoja ndio Isiolo iweze kuendelea.
Kwa majina naitwa Eliud Kinoti, nikiwa kama mkazi wa Wabera Ward. Nataka kusema tu mheshimiwa wetu Kiambi tunampenda na tunapenda vile anavyotufanyia kazi. Tunaunga Kiambi mkono yeye akiwa kwa serikali, sababu kutoka ingie kwa serikali sisi kama vijana tumeanza kuona matunda. Wale wengine wanapiga mdomo huko hawatusaidii kama jamii, hakuna maendeleo tumepata, ama kuna maendeleo tumepata huko? Wanapiga mdomo tu lakini kwa interest zao wenyewe. Lakini Kiambi kuna mikataba waliweka na gavana wetu Abdi Guyo, na tunashukuru sana gavana wetu sababu tunaona kutoka ingia huko tumepata vijana wetu wachache wameandikwa huko, na hata zile kazi ambazo zimeadvertisiwa tuna imani ya kwamba sisi kama vijana wa Wabera tutapata hizo kazi.
Wanamuomba Gavana Guyo pamoja na Salesio Kiambi kuhakikisha maendeleo waliowaahidi wakazi wa Wabera yameweza kutimia na hata kuweza kuwashukuru wote hao kwa sababu ya uongozi mwema.
So nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana, ile ahadi ulipea mheshimiwa wetu Kiambi, hakikisha ya kwamba umeshughulikia hizo, na sisi kama watu wa Wabera tuko nyuma yako, sababu tumeona mambo mengi umetufanyia. Mheshimiwa Gavana, tuliona ya kwamba juzi hapa tulikuwa na shida kubwa sana ya Wabera ya mashamba, lakini umetumalizia. So hiyo ni kitu kwamba ya kukushukuru sana na kusema ni asante, na tunajua unatupeleka vizuri. Nikiongezea Mheshimiwa Kiambi, kuna watu wanapiga mdomo sana hii town, na hao watu hata si wa Wabera ya ward, si wa Wabera ward, ni watu wa huko Bulapesa ndio wanatupigia kelele mingi, lakini sisi wana Wabera hatuna shida na Kiambi. Lakini wale wanatupigia kelele huko tunataka tuwaambie ya kwamba hakuna siku Kiambi atakuja asimame kura kiti ya Wabera ya Bulapesa ward. Kiambi kiti yake ile ako naye ni ya Wabera. So watu wa Wabera wakiongea wanaongea wakiwa wana demand maendeleo sababu walipiga kura. Lakini wale wanaongea kura hakuna kura wametuletea kama watu wa Bulapesa. So watunyamazie, washughulike na mheshimiwa wao wa Ithaka huko, waachane na mheshimiwa wa Wabera.
Kweli ya Marongo?
Hiyo si ni sawa?
Wabera Hondi ni ya Kiambi.
Awe Myunani akiwa katika Wabera Hondi ni ya nani? Ni kweli ama rongo? Basi sasa tunasema njoo Kiambi bila mulichikana, tumeanza kusikia harufu ya maendeleo yetu. Ni kweli, na mimi nina hakika gavana naye ni mtu ya masikio, alivyokukutabuta na akakuja, tunajua maendeleo yote iko barabara, maendeleo iko barabara. Na wewe Mheshimiwa Kayole usije ukatuangusha, maana hawa wanapika Kiambi wanaambiwa andi hiyo ilikuwa ya uongo. Kweli ama rongo? Sasa haitakuwa ya uongo kwa kuwa wewe tunajua ya kwamba wewe ni mtu ya kutumia andi. Ya pili, tumaini letu ni kwamba yale yote tunajua Kiambi amepewa, ameendiwa, tumepewa kazi, tumepewa kila kitu, barabara tumepata kila kitu. Hata mimi mwenye mzee mwenye kuongea nilipewa meno, furahini hiyo, nilipewa meno ikaenda kuletwa Dubai. Sasa nasubiri hiyo meno, na mtajivunia nikiongea tena nikiwa na meno ya mheshimiwa nani? Maano ya mheshimiwa nani? Ameniaendi na hiyo meno nikiongea tena hapa amuia 100% nitakuwa na meno. Isipopatikana mheshimiwa, nitaku down. Na usinje ukaniangusha. Pili, usianguse raia ya Wabera Ondi, wako nyuma ya Kiambi, na Kiambi si mdhaifu, ana watu wake. Lakini wale watu wanasaliti Kiambi, waole kwenu. Kwenda ukiwa wa Kulabesa, uliza Isaka maendeleo. Ukiwa Ngaremara, uliza yule mwingine. Ukiwa ya kule, uliza yule mwingine. Hapana ingilia kaunti hii yetu, maana kana harubu ya town center, maana hata konsero za government zote siko mahali pale. Hospitali ni kwetu, kwa DC ni kwetu, kila mahali ni kwetu. Kiambi wewe jivunia hapo, maana ulipewa hapo, na Mungu akubariki.
Mheshimiwa Gavana, hata ingawa umeunganisha community pamoja, bado community iko na kiu ya maendeleo. Kuna miradi ambayo imekwama. Tafadhali tunakuomba vile uliahidi Kiambi upande wa Wabera na pia hata Bulapesa naweza kuuzia, niseme mwananchi wa Isiolo ana mipaka. Ni vizuri asikie kuna development, ni vizuri asikie kuna mkono ya serikali ya county pahali popote pale alipo. Kuna kazi ambazo uliahidi vijana wa Wabera, hizo kazi mheshimiwa zimewekwa advertisement, vijana wale wameapply. Mheshimiwa, tunakuomba ya kwamba hizi kazi zigawanywe kwa usawa, mtu apewe nafasi yake kwa Wameru, Waturkana wote. Mheshimiwa, tunakuomba, maji imekuwa ni tatizo kubwa hapa Isiolo, sana sana Wabera, waangalie tatizo hilo na kila mwananchi aweze kufikiwa hata ni kidogo ile serikali inaweza. Na tunakuomba ya kwamba County Assembly umeondoa hapa town, umepeleka huko Oldonyiro kwa unyenyekevu na sauti ya mwananchi ambao wanahitaji maendeleo na kuwa na serikali. Tunaomba ile County Assembly na ofisi yote ya serikali irudishwe hapa Central, ndio maana kuwe na usawa na maendeleo ya kijamii.